Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Unaikumbuka comment ya mchezaji toka timu ya mpira miguu ya AC Milan Zlatan Ibrahimovic kudai kuwa anachukizwa na kitendo cha wanamichezo wenye majina makubwa akiwemo LeBron James kujihusisha na masuala ya siasa na kuwa hawapaswi kufanya hivyo, wanatakiwa kuwaburudisha watu kwa talanta walizopewa. LeBron James baadaye alikuja kumjibu kwa kusema kuwa hawezi kukaa kimya kwenye mambo ambayo anaona hayapo sawa kwenye jamii na kuwa atautumia umaarufu wake kuimulika jamii. Sasa Zlatan Ibrahimovic hajaishia hapo, amerudi tena na kusema kuwa michezo ni kitu kinachoiunganisha dunia, lakini siasa inaigawa dunia. Hivyo wana michezo jukumu lao ni kuiunganisha dunia. So mwana michezo abaki kuwa mwana michezo na mwanasiasa abaki kuwa mwanasiasa. Alisema hayo Zlatan Ibrahimovic kupitia Sanremo Music Festival.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Si kitu cha kushangaza kusikia watu maarufu iwe muziki au uigizaji wakijiingiza kwenye masuala ya siasa. Ili kwa Tanzania tuliliona kwa Professor J, Afande Sele, Sugu, Mwana FA na wengine. Na kwa Kenya pia tumemwona Jaguar, na kwa Uganda tumemwona Bobi Wine. Nchini Marekani uchaguzi wa mwaka jana, rapper Kanye West alihusu tena kwa kugombea nafasi ya urais, na hivi majuzi The Rock alisema kuwa huenda siku moja akagombea kiti cha urais nchini humo. Sasa mwigizaji Will Smith mwenye umri wa miaka 52 kwa sasa amesema kuwa ana plan za kujihusisha na masuala ya siasa hivi karibuni. Smith alisema hayo alipokuwa akihojiwa kwenye kipindi cha Pop Save America, ni podcast show, ambapo aliulizwa kama kuna siku ataingia kwenye siasa na kugombea nyadhifa za juu, na kujibu kuwa hilo lipo kichwani mwake na kuwa kwa sasa anasubiri tu kuona hali ya kisiasa inatulia nchini Marekani na baada ya hapo atajua anafanya nini. Si mara ya kwanza kwa Will Smith kuzungumza hivi, kwani mwaka 2015 kuelekea uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016 alisema kuwa alitamani sana kugombea kiti cha urais dhidi ya Donald Trump kutokana na kauli zake, lakini alipofanya uchunguzi wa miaka 8 ya Rais Obama madarakani akagundua kuwa uongozi ni kitu kigumu sana.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
The best female singer toka state JheneAiko amepewa mamlaka na Recording Academy kuhost sherehe za mwanzo kuelekea ufanyikaji wa tuzo za Grammy itakuwa ni mwezi huu wa March tarehe 14, na show hii itaruka kwa njia ya mtandao kupitia grammy.com. Ukumbuke kutokea nchini Nigeria, Burna Boy atakuwa ni mmoja wa watumbuizaji akihusu na wasanii wengine kama Wayne Wright, Terry Rain, Carrington and Social Science, Jimmy Daki pamoja na Poppy. Kwenye tuzo hizi licha kufanya performance, Burna Boy pia anahusu kwenye kipengele cha Best Global Music Category akishindana na wasanii wengine kama Tina Lewin, Ante Balas pamoja na Bebel Gilberto.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Rapper Ludacris licha kuwa hasikiki kwa sasa upande wa muziki, ila ni star ambaye ana connect na mashabiki zake kutokana na maisha ambayo anayashare kupitia mitandao ya kijamii. Luda anamiliki ndege yake binafsi aina ya Orca 700 yenye thamani ya dola milioni 20 za Kimarekani. Sasa kuna kipande cha video ambacho unaweza kukishare kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha yupo ndani ya ndege yake akiendesha, kisha akamalizia na caption hii, "If you don't evolve you will evaporate." Hapo mashabiki wakamshangaa sana, kumbe msanii huyu pia ni pilot. Kwa sasa rapper huyu ukiachana pilot ana show yake ya mapishi itwayo Luda Can Cook ambayo imeanza kuruka kupitia Discovery mwezi Februari tarehe 25.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Msanii Davido amezidi kuonesha kuwa na nguvu kubwa kimuziki nje ya Afrika, hasa nchini Marekani. Ameshirikiana na wasanii wakubwa wa Marekani, ameshirikishwa kwenye kazi za wasanii wakubwa toka nchini Marekani pia. Sasa siku ya leo msanii Davido amepewa mashavu kufanya virtual performance kwenye show ya Jimmy Kimmel Live huko California nchini Marekani, na show hii ukiachana kuruka kupitia YouTube hupatikana kupitia ABC. Kwenye show hii Davido amefanya performance na live band ngoma mbili, Joe pamoja na Assurance, na anakuwa ni msanii mwingine toka Nigeria kufanya performance kwenye show hii baada ya Burna Boy na Rema. Hii ndo story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek. Hapa ni SNS.